Watu 10 wamefariki dunia baada ya boti kuzama katika ziwa Tanganyika. Watu 10 wamefariki dunia na wengine kadhaa wameokolewa baada ya boti iliyokuwa ikitokea maeneo ya Sibosa kupigwa na dhoruba kisha kugonga mwamba na baadaye kuzama ndani ya ziwa Tanganyika. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo katika kijiji cha Rufugu wilayani Uvinza na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dhoruba iliyotokana na upepo mkali katika ziwa Tanganyika, na hapa anabainisha zaidi.
Na boti hilo lilikuwa likitokea upande wa kwetu maeneo ya Karia, lilikuwa likielekea Mpanda. Sasa likiwa katikati ya ziwa Tanganyika lilikumbwa na dhoruba kali iliyopelekea likagonga mwamba alafu likapasuka. Boti hili lilikuwa na watu zaidi ya 100, ambapo watu kama takribani 100 wameokolewa, lakini watu 10 wamefariki dunia. Na kati ya watu hao mmoja ni mwanaume, ni mtu mzima, watatu ni kina mama, ni wanawake, na wengine 6 ni watoto wadogo. Lakini mpaka tunaongea sasa hivi miili yote imekwisha tambuliwa na kuchukuliwa na ndugu zao. Bado tunaendelea na ufuatiliaji kuona kama kuna miili mingine inaweza kuwepo au la, kwa sababu mpaka sasa hatujajua idadi kamili ya abiria waliokuwa wamepanda kwenye boti hilo.
RPC, tunavyozungumza hali ya udhibiti wa usalama ikoje katika ziwa Tanganyika kiujumla?
Hali ni kidogo ni ngumu kwa sababu ndio usafiri pekee wa majahazi hayo ndani ya ziwa Tanganyika. Kwa hiyo bado sisi msisitizo wetu ni kwa wamiliki wa vyombo vile kwanza kuchukua idadi ya uzito unaohitajika, kuchukua idadi inayohitajika, lakini pia kuchukua tahadhari pale ambapo wanaona hali ya ziwa ni mbaya, basi wasiingize vyombo vya usafiri ndani ya maji. Lakini pia pale wanapokuwa wamekumbwa na dhoruba au wanapoona hali ya hewa si nzuri ndani ya ziwa, basi wajisalimishe nchi kavu mapema kuliko kuleta madhara.
Aidha, Kamanda Manyama amesema kuwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa boti hiyo ilikuwa na abiria 97. Kwa taarifa nyingine zaidi kuhusiana na tukio hili, endelea kufuatilia Global TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.